Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika kututilia taufiki katika jambo hili la khairi, ambapo mwaka huno tutakuwa twasherekea anniversary ya miaka 16. Hino ni katika rehma zake na katika taufiki yake Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Vile vile baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru maratibu ambapo mnakuwa na sisi kila mara katika hizi klasi hapa. Sikuwa nyinyi mwafaidika, nyinyi mwatupa sisi moyo, vile vile kuwapa vijana wetu kuona wazazi pia wako na wao pamoja. Hili ni jambo ambalo latutia moyo mkubwa sana sisi vijana. Vile vile ambapo leo naona ni siku ya kwanza, na inshallah wengine wanakuja wanakaa mbali, naona motisha wenu ambapo muko nao nyinyi umeleta mwamko, naweza kusema dunia wanawatizama nyinyi vijana hivi sasa. Kwa hivyo imeleta mwamko mkubwa sana katika mtaa wetu kwa sababu ya kule kujitolea kwenu na kule kutaka awareness, kuzinduka, kuona katika maisha yenu munayageuza vile watu ambavyo wanatutaraji na vile makusudio ya watu wo sasa hivi wanatuona katika hali ambayo ya kupendeza na hali nyingine kabisa. Kwa hivyo vijana, mimi nawapongeza pakubwa sana. Leo naona bado wanaingia, bado mnaendelea kuingia katika klasi yetu. Kwa hivyo nafasi nyingine nachukua kwa wale ambao wanatusponsor katika hizi klasi, naona wameongezeka. Kwa hivyo hawa watu lazima tuwatambue sisi, lazima niwataje, ambapo katika mwaka huno siku ambayo tarehe 3 tutakuwa twasherekea anniversary ya miaka 13, ambapo tutakuwa na chief guest wetu miaka 16, miaka 16, manake tumeanza 208 mpaka hivi sasa, this is the 16th year. Kwa hivyo tutakuwa na chief kadhi wetu ambaye atakuwa ni guest speaker wetu hapa siku ambapo tarehe 3 Mei tutakuwa na zawadi ambapo ni question and answers vijana. Na klasi ya leo na klasi ya wiki ijayo tutakuwa twasoma ili kujitayarisha tarehe 3 Mei kuja katika klasi za question and answers, ambapo watu naweza watanguliza ambapo wamesponsor the class. Kuna watu ambao kama Muhammad Mubarak Ashikeli, yeye kawaida huwa anatoa cash katika ino class na ametupa motisha mkubwa sana, na naona watu wengi wamemfuata nyuma yake bwana huyu katika jambo hili la kutaka kuwapa motisha vijana wetu. Amefuatiliwa na Imad As-Suleiman kutoka Oman. Huyu ametoa cash prize, vile vile ametoa t-shirt, vile vile kuna zawadi nyingine ametoa, ambapo mara tatu zawadi zake ni tatu, huyu bwana mmoja peke yake Imad As-Suleiman. Halafu anafuatiliwa na Sheikh Ali Kah, huyu ni cash prize. Vijana, leo tukianza klasi zetu mujitayarishe vizuri sana. Sheikh Ali Kah huwa yuwaja mwenyewe hapa na bahasha zake. Kwa hivyo huyu ni watatu. Wanne ni Brother Omar Amin kutoka Canada. Huyu pia amejitolea cash prize, atakuwa nazo hapa Mungu akipenda inshallah. Huyo ni wanne. Watano, Forodhani Restaurant pia tayari wameshajitokeza kutoa cash prize.
Huyo ni watano sasa. Forodhani ambaye tunamshukuru sana, saa yote anatusaidia kule kutupa viti hapa na bila ya chaji yoyote. Kwa hivyo huyo ni watano. Halafu kuna Mzamil Family, huyo ni wa sita. Hizo bahasha zaongezeka, hao wote ni cash prizes. Bahasha zaongezeka, na yote haya ni nani anayesababisha hizi? Ni nyinyi vijana ndio munasababisha hawa watu kuingiwa na ghera kusema na sisi tutawasaidia hawa vijana. Huyo ni watano. Kuna Bobea kutoka Saudia, tayari ana cash prizes ameshatuma tayari huyu. Huyo ni wangapi sasa? Na ngapi? Wa saba huyo. Cash prize hiyo. Kwa hivyo vijana, twataka sisi hapa wale ambao wanafuatilia hizi klasi zetu, basi twataka kila uchao, mbali na zawadi ambazo wanatupa cash, twataka wajitokeze watu. Mtoto akimaliza standard 8, akimaliza form 4, kuwe kuna watu tayari kwa sponsor kusema watawaendeleza kimasomo kwa sababu ya juhudi ambayo nyinyi munaonesha. Hakuna alotezwa nguvu hapa kuja leo. Leo ni siku ya kwanza, angalia alhamdulillah hali ilivyo. Kwa hivyo huno ni motisha mkubwa sana ambao mumeueneza dunia nzima, wanawatizama kitofauti hivi sasa. Nikienda katika klasi yetu leo, ni klasi ya gratitude, kutoa santa kwa Mwenyezi Mungu, thanksgiving kwa mtu. Leo klasi yetu ina umuhimu sana, ni jihadi nafsi, ni pati ya nne tunataka kuieleza, lakini siwezi kuendelea katika gratitude. Man la yashkuru nasi la yashkuru Allah. Mimi na mtu hapa ambaye ni mkono wangu wa kulia na si mwingine niko naye hapa, Ustadh Badi. Ukiona jambo lolote hapa lafanyika, basi he is behind this successful story ya motisha yetu sisi hapa. Takbir! Yuko na sisi katika kila nyanja kuhakikisha hino madarisi yetu Madrasatul Mandhry imefaulu. Watoto nyinyi mumeweza kuja hapa, watoto katika motivation muko na sisi hapa. He is behind all this success. Kwa hivyo mimi nawashukuru nyote, na klasi yetu leo is regarding gratitude. Kwa hivyo lazima nianzilize na gratitude. Hawa wote waliotoa msaada huno, basi Mwenyezi Mungu ajua atawalipa nini. Ni hiari yao kujitolea, wakasema sisi na sisi twataka kuamsha mtaa wetu, manake watia utungu mkubwa sana wakisikia mtoto antia kisu, mtoto afanya kadhaa, mtoto afanya kadhaa. Sasa we want to prove them wrong. Wale watu ambao wanatutaja vibaya sisi, lazima sisi tuhakikishe msimamo ambao tuko nao sisi ni msimamo tofauti na vile watu ambao wanatufikiria. Kwa hivyo Mungu awajazi khairi wote hawa ambao nimewataja. Mungu awajazi khairi maratibu wetu ambapo munatusapoti na jambo hili ambao leo lina sura nyingine, nyuso zenu zikionekana hapa. Kwa hivyo mimi sina la zaidi kuzungumzia isipokuwa twaanza na klasi yetu, ambapo klasi yetu leo ni gratitude. Vijana, kama hamulifahamu hili neno, what is gratitude? Gratitude ni kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu, shukrani kwa wale ambao wanawalea wazazi wenu. Kwa hivyo leo ni klasi ambayo jambo hili kama litakosekana katika maisha yako, basi kufaulu wewe usahau. Kufaulu kote kuko hapo katika wewe kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, kurudisha shukurani kwa wazazi. Hili ndilo ambalo topic yetu leo itazungumzia hapo. Manake tulianza katika klasi iliyopita, lakini kuna factors tatu tukazizungumza, lakini zile factors bado ziko karibu tatu nyingine, ili tuweze kuikamilisha jihadi nafsi ni kitu gani. Tulizungumza Siku za nyuma, klasi yetu ya nyuma, yule maskini ambaye amekaa akiomba, nitakwenda mbio mbio kwa sababu klasi si mfupi hino ambayo nitaizungumza. Yule maskini aliokuwa akiomba, akaja mtu akamwambia, wewe mbona umekaa kwenye sanduku na wewe waomba, wewe si wa kuomba. Fungua sanduku hili tuone, utaona wewe kitu gani wewe uko nacho, wewe si wa kukaa barabarani ukaomba. Tukaanza kulifungua lile sanduku sile, tukenda tukasema, wewe ni roho, roho ambao Mwenyezi Mungu ambaye aliwapa malaika wakaiambia ibo ipeni respect hino roho. Tukaizungumza tukatoka hapa, halafu roho hiyo hiyo Mwenyezi Mungu akaiapia, wa nafsin wa ma sawaha, na apa kwa hino nafsi nilivyoifanya sawa, kwa kuwa nimeijulisha kabla ya kuja Bwana Mtume, kabla ya kuja kitabu cha Qurani. Hii nafsi ikiumbwa tu ilijulishwa, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Tukaieleza, tukasema, tukenda mbele, tukasema kwa kuwa wewe you are the most powerful tower ambao Mwenyezi Mungu ameiumba wewe. Tukasema wewe ni tower, connection yako wewe na Mwenyezi Mungu iko direct wewe. Tukaanza kulifungua hili kasha. Kwa hivyo tukenda mpaka tukataja zile sababu kwa nini wewe huishi vile alivyokupangia Mwenyezi Mungu. Tukataja zile sababu, tukataja ya kwanza kama ni shetani ndio anakuingia wewe. Ashaitanu yaidukumul faqra, anakuamrisha mambo mabaya, anakuamrisha ufukara, anakuambia wewe bongo lako alishiki, wewe hutafahamu hata ukaambiwa nini wewe. Kuna wazee wanaambia watoto wao, kuna watu walimu wanaambia wanafunzi wao kwa kuwa wewe huwezi kufanikiwa, lakini ni kinyume na alivyokuumba Mwenyezi Mungu. Tukenda mpaka tukasema sababu nyingine, wewe ni mwenye kukata tamaa, wakata tamaa, tukaeleza pia. Tukenda tukasema yakini katika kumwomba Mwenyezi Mungu, uwe na yakini wewe ndio utafaulu katika maisha yako. Sasa leo tutazungumzia factor ya tatu, ya nne, ambapo ni gratitude. Gratitude, kama itakosekana gratitude, basi wewe huwezi kufaulu katika maisha yako. Utakuwa waishi katika maisha tundwanka yale ambayo ameyazungumza Mwenyezi Mungu. Nikizungumzia gratitude, mimi katika safari yangu ya India, baada kufanyiwa checking, that is 10 years maybe 12 years ago, na dasturi ya kuingia kwenye bookshop, napenda kusoma vitabu mimi. Nikaingia katika bookshop nikatafuta vitabu vile ambavyo mimi viko concerned nataka mimi. Katika kutizama vile vitabu nikaona kitabu kimoja hichi ambacho mmekuja nacho. Hichi kitabu title yake isasema The Magic. What is magic? Ni mambo ya uganga, mambo ya uchawi. Fikra yangu yanambia hivyo mimi. Sasa kitu ambacho kilinivutia nikasema hichi kitabu lazima nikinunue mimi, kwa sababu ya huyu author. Mimi nishasoma vitabu vyake. Huyu aliandika kitabu chake The Secret, akazungumzia the law of attraction. Hicho kitabu pia huwa nakisomesha mimi. Sasa nilipoona ameandika magic, ikawa sasa kikanivutia sana. Huyu aandika mambo ya mind, body and soul. Leo mbona azungumza mambo ya uchawi? What is magic? What is he talking about? Mimi nikakitukua hichi kitabu. Kwa maajabu makubwa, hichi kitabu it has nothing to do with witchcraft. Hakina uhusiano na mambo ya uchawi. Asema katika maisha yako, hichi ndani ya hichi kitabu asema it is only with gratitude life becomes rich. Asema katika kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Peke yake wewe utaishi maisha ya manufaa, maisha ya kumjua Mungu wako, maisha ya kuwasaika roho yako katika gratitude. Akaeleza kitabu nikikifungua ndani, yasema chataja aya ya Mwenyezi Mungu yasema la in shakartum la zidannakum. Hapa hii aya yaeleza kwa kizungu, yasema and remember when God proclaimed, if you are grateful I will give you more, but if you are ungrateful, verily my punishment is indeed severe. Hichi nikapigwa na mshangao mkubwa sana. Huyu ataja Qur'ani, halafu kwengine asema ukitaka insurance katika maisha yako wewe endelea kushukuru tu. Sasa vayatoa wapi haya? Haya maneno vayatoa wapi? Kwa nini huyu aandika kitabu mwanzo mwanzo ataja hadithi za Mtume, halafu ataja aya za Qur'ani? Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake kitukufu, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu alhaq. Asema hizi ishara zetu tutazitia, tutazieneza katika dunia, pembe zenu, pembe zote za dunia, hizi ishara zetu tutazieneza na tutazieneza, tutazitia mpaka ndani ya nyoyo zao, wajue kama maneno haya ni haki, haya ni maneno ya kweli. Kwa hivyo haya maneno yatokana yote wanayapata katika hadithi za Mtume, wanayapata kwenye Qur'ani, halafu they go very deep, wao wachukua nafasi kubwa kuitafiti Qur'ani hata kuliko sisi. Kwa hivyo hebu tutakaona sisi huyu katika kusema like gratitude, asema it is only in gratitude life becomes rich. Kwa nini amezungumza? Ameyatoa wapi maneno haya? Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake kitukufu, asema tabaraka alladhi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Maajabu makubwa haya. Asema ametukuka Mwenyezi Mungu alioumba nyota, alioumba mwezi, alioumba kila kitu, mwezi na jua mbinguni, alafu akaeleza sababu ya kuumba vitu hivi. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan, akaumba usiku na mtana ukawa wapishana, wangia usiku ndani ya mtana, mtana ndani ya usiku. Halafu akazieleza zile sababu ya yeye kufanya hapa. Kuna kitu gani hapa Mwenyezi Mungu aeleza sababu kwa nini alifanya hivi. Akatoa sababu nzito sana, asema liman arada an yadhakara au arada shukura. Subhanallah, mambo maajabu makubwa yote haya amefanya. Usiku, nyota, mwezi, mwezi usiku angia mtana, mtana ukiingia usiku, kwa sababu watu, mtu asema an yadhakara, awe ataleta dhikri au atamkumbuka Mwenyezi Mungu, au katika ile kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Asema yeye ndio aijuae ilmu ya ghaibu katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana maajabu gani katika hino dunia? Ya'lamu al-ghaib wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Ajua vilivyomo ndani ya bahari, vilimomo ndani ya bahari na bara, vitu vyote avijua. Ni samaki wangapi wako ndani ya bahari, how many species wako ndani ya bahari, na kila samaki yuko kivyake. Kuna wengine aishi ndani ya mtanga, ndani ya bahari. Kuna mwingine samaki ambao nafikiri hapa msikitini hangii. Kwa hivyo, kwa sababu ya nini kuwazungumza haya aliposema liyadhakar, ili mukumbuke. Halafu la maajabu sasa, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu halianguki jani isipokuwa ana hisabu nalo. Jani hisabu wewe ukuwa una mti chini ya nyumba yako, uangalie, kaa, hebu ujaribu kuhesabu, uangalie ile kazi utakayokuwa nawe. Yeye dunia nzima yeye leo ayajua hilo ni jani la trilioni ngapi alijua. Kwa sababu sisi binadamu pale utakapoishi ukasema Mungu mimi hanisahau, Mungu hanijui mimi, maisha yangu yako hivi. Hino ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu. Jani hakulisahau, jani lishakauka. Sikwambii wewe na mimi alotutia roho. Hino ni sababu moja liyadhakar au arada shukura, kama alivyozungumza sababu ya yeye kusema huyu ili gratitude, kwa sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, life yako inakuwa rich. Hapa Mwenyezi Mungu asema liman arada an yadhakara au arada shukura. Kwa hivyo hino tunataka ieleza the richness ambayo ameizungumza huyu. Life iwe ni rich, iwe life, maisha yana ukundufu, maisha yana wasaa, free from worries, maisha yawe una tauhidi wewe ya kumjua Mwenyezi Mungu. Hebu sasa itabidi turifaa visa vya watu ambao watatupa vielelezo ambapo itakuwa kwetu ni rahisi kugrasp, rahisi kufahamu. Katika kutaja visa tutarifaa tena Qurani. Mwenyezi Mungu asema laqad kana fi qasasihim ibratun lil albab. Tuangalie the richness of life. Ni watu gani katika Mwenyezi Mungu aliwaweka aliwataja ndani ya Qurani ambao walikuwa na utajiri? Hebu tutizame watu wawili, tutatagua utajiri wa aina gani hapa Mwenyezi Mungu aliwataja ndani ya Qurani. Wa kwanza alimzungumza Karuni. Mwenyezi Mungu alimzungumza Karuni. Sasa huyu ambaye si Muislamu azungumza with gratitude life becomes rich. Sasa hino richness ambayo aizungumza huyu ni richness ya aina gani? Shoti tuwe na watu ambao watatupa kielelezo sisi, hino ni utajiri wa aina gani ambapo Mwenyezi Mungu aliwasimulia watu ndani ya Qurani. Mwenyezi Mungu amsimulia Karuni asema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allahu dara alakhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Kwa utovu wa adabu akajibu qala innama utituhu ala ilmin indi. Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wala yusalu an dhunubihim almujrimun. Huyu ndio twamtajia, twazungumzia utajiri ambao huyu alipawa na Mwenyezi Mungu.
Utajiri wake ulimpelekea yeye kumkufuru Mwenyezi Mungu. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, akafanya kibri, akawa dhidi watu wake, akakuwa ni kama madai ya uungu. Katika utajiri ambao tuuzungumza ni huno utajiri ambao life becomes rich, ambayo ameuzungumza huyu. Sasa huyu ni wa kwanza. Mwenyezi Mungu matokeo yake akawa nini? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamdidimiza ndani ya ardhi. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, hakuna alojitokeza kumnusuru Karuni yeye na kaumu yake. Wama kana min almuntasirin. Huyu ni wa kwanza ikiwa twazungumza utajiri. Sasa twazungumza mtu wa pili ambaye sisi ndio tuko hapa leo kukompea huyu wa pili utajiri wake ni aina gani. Mwenyezi Mungu amsimulia Luqmani. Mwenyezi Mungu asema ikiwa tuko katika topiki yetu ya kushukuru, sasa huyu ndio atatuelezea vizuri shukrani ni kitu gani. Yule tushamuona wealth ya kuwa na mali akafanya kibri, akadai yeye watu wake akiwadhalilisha, tunaona mwisho wake ankuwa nini. Sasa huyu aliopawa Luqmani, Mwenyezi Mungu amsimulia walaqad ataina Luqmana alhikmata anishkur lillah. Yule inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim, watu tofauti kabisa. Yule alipawa mali akafanya kibri, huyu apawa nini? Wa idh qala walaqad ataina Luqmana alhikmata, lililotangulia yule fabagha alaihim, huyu asema nini? Anishkur lillahi, gratitude, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuone Luqmani aliishi vipi. Sasa hii ndio vijana muwe na kituo kikubwa. Sasa hatuko tena kwa Karuni sisi twamtaka nani sasa? Luqmani atatupa mafunzo gani? Manake yeye kupawa hikma, wisdom, mwanzo alianza kushukuru, anishkur, ili amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman yashkur fa innama yashkuru li nafsi waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid. Sasa tumzungumzeni Luqmani, amepawa kitu hikma, wisdom. Mwenyezi Mungu asema yu'ti lhikmata man yashau waman yu'ti lhikmata faqad utiya khairan kathira. Khairi iko hapa. Mwenyezi Mungu asema mimi huwapa watu wisdom, busara, nikawapa watu ambao mimi nimewatagua, na nimpae wisdom, nimpae busara, nimempa mulku mkubwa sana. Waman yuti lhikma faqad utiya khairan kathira, nimempa mambo makubwa sana. Haya, angalia yatafuata mambo gani baada ya kupawa wisdom huyu. Sasa kidogo, hebu tuangalieni wisdom. Ukiwa nao wewe unakuwa ni mtu aina gani? Hebu tutoeni visa kidogo ili tupate uelekeo kule ambako twenda sisi. Tuangalie ukiwa na ubusara na wisdom ni kitu gani? Yule alipawa mali hakupawa busara, hakupawa wisdom. Sasa Mwenyezi Mungu asema yutil hikmata man yashau wa man yutil hikmata faqad utiya khairan kathira. Kuna safari moja hapa shekhe wetu Sheikh Mudhar Khitami alitutolea kisa ambacho is regarding wisdom. Muone ukiwa ni busara Mungu amekupa unakuwa ni mtu aina gani. Atuambia kuna bwana mmoja kule Lamu. Huyu bwana alikuwa tariku swalati, haswali. Wale majirani wamekwisha ndia kutaka kumfanya huyu bwana aswali, wameshindwa wote. Wakenda kwa shekhe wao. Hicho kisa tumetolewa hapa msikitini na shekhe wetu Sheikh Mudhari.
Watu waliposhindwa wakenda kwa huyu shekhe. Tutakuja kidogo tutoke tuangalie kwa nini huyu amepawa wisdom ni kitu gani. Tutoeni visa hivi vyetu kidogo, ambapo tutarudi alafu tuunge pale ambapo tuko. Waliposhindwa wakenda kwa yule shekhe, wakamweleza ubwana, tunkwisha hila zote hata kiingia msikitini. Akasema ni atiani mimi nitasema naye. Akenda kwa yule bwana, akimwona toka msikitini pale akamwita fulani fulani, akaja. Semaje shekhe? Mheshimu, ajulikana pale, ndio huyu ndio mwanachuoni pale. Akamwambia fulani, wewe ukawata misikiti yote pale ukatuata sisi, wenda ukiswali misikiti ya mbali kule, unauata msikiti hapo tini yako, wewe huswali hapo, ndio ukiswali kwengine. Mkweli shekhe, mkweli taswali hapa sasa. Angalia ubusara watu. Hakwenda akamwambia wewe tariku swalati, wewe tariku swalati kwake motoni tu, wewe chote unge msikitini. Angalia ubusara uko namna gani ikiwa utatumia hikma wewe. Kwa hivyo mmedara kidogo tuone what is wisdom ukiwa nao wewe. Yule bwana siku ya pili akaingia msikitini, hakutoka tena yule bwana, swala zote yuko hapo. Hakutaka kumkashifu, he saved his face kwa kuwa wewe kumwambia wewe uswali wewe, ule uso wake hakumpujua. Akaona huyu mimi ndio kumsikiza huyu, huyu ajua mimi naswali lakini si swali hapa tu. Akamsikiza yule bwana, akaingia msikitini yule akaswali. Sasa tuangalie kinyume chake sasa. Kulikuwa na chifu mmoja katika kijiji. Yule chifu tuangalie sasa, huyu ametumia ubusara, hatuangalie kama ubusara hakuna huwa vipi. Kuna chifu mmoja huyo, safari moja mkulima alikuwa na ng'ombe wake, halafu pale katika kijiji kuna tungi huenda kinwa maji pale. Kwa bahati mbaya yule ng'ombe akenda kanwa maji, pembe zikakwama ndani. Zilipokwama yule pembe, wakajaribu mbinu zote, wakashindwa kumtoa. Wakasema sasa twendeni kwa chifu wetu, atatupa rai gani hapa? Chifu akaenda akaitwa, akaja pale. Akija haya akasema mko tayari kunsikiza? Amwambia mko tayari. Akasema mtindeni ng'ombe. Ng'ombe akatindwa. Haya, la pili tufanyeje? Mvundeni, mvundani mtungi. Mtungi ukavundwa. Hawana ng'ombe, hawana mtungi. Sasa yeye fikira yake yeye, kwa kuwa hana ubusara, yeye fikira yake ni kitwa tu kitoke kwenye mtungi basi, lakini ndia yote atakayotumia yeye ni ng'ombe atokile kitwa kisibe ndani ya mtungi. Kunkosekana ng'ombe, kunkosekana mtungi. Sasa mtu atajiuliza, ikiwa katika kile kijiji huyu ndiye mwerevu wao huyu, hao wapumbavu wao sijui wako vipi.
Takbir.
Kwa hivyo nadara kidogo kutaja what is wisdom. Mwenye busara alifanya nini na huyu ambaye hana busara alifanya kitu gani? Sasa tuiangalie busara ya Luqmani. Kitu cha kwanza ambacho Luqmani alichokuwa nacho cha kwanza azungumza nini? Wa idh qala Luqmanu li ibnihi ya bunayya la tushrik billah. Wisdom huo, ubusara huu ndio utajiri. Mwanzo ni tauhidi, amfundisha mwanawe hakuna kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Vijana hapa wadhini wetu huno, Luqmani amwambia mwanawe usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, hakika kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhulma kubwa sana. Akupe kila kitu, akutie roho, akupe kila kitu, mahitaji yako yote wewe. Waamka usubuhi, roho yachukuliwa usiku yarudishwa, wewe una mato, una neema zote umepawa, halafu uende ukaone kwengine ni bora Kama kuliko kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Nilipokwenda India tena natoa visa ambapo kule niliona maajabu mengine. Binadamu kama huna ubusara basi utafanya mambo ya kiajabu sana. Leo tuambiwa hakuna watu ambapo very intelligent kama hawa mabaniani, lakini ukenda wakati wa wao kumjua Mwenyezi Mungu pale wamepotea pakubwa sana. Huwezi kwenda kuamini wewe mtoto ambaye miaka 3 akenda ataona ajabu, atajua huyu hapa ameangamia huyu. Sikuambii kama sisi tuliosoma hapa. Usubuhi napita barabarani, wakuta mtu ameweka ng'ombe barabarani, halafu ameweka manyasi. Sasa ukipita wewe watoa riali 20, wewe wamlisha yule Mungu wake. Maajabu haya. Yule Mungu mwenyewe hajisaidii mpaka wewe utoe shilingi 20 umnunulie manyasi umlishe yule Mungu, halafu yeye ndio amwabuduye yule. Kwa hivyo la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhulma kubwa sana. Kwa hivyo kuna wakati watu walikuwa wakitoka hapa wenda Mackinnon Road, sisi wakati wetu waambiwa mtoto hakusoma, hakustadi usiku, hakustadi mtana, ambao mpeleke Mackinnon Road akashinde kule, atapasi tu huyu. Mambo ya kidhihaka kabisa. Leo ukizungumza it's a big joke. Kuna kitu gani? Wewe hukustadi, hukukaa wenzako wakesha mpaka mausiku, wewe utukuliwe siku ya mtihani upelekwe Mackinnon Road, ukae pale ushinde, ukirudi wewe upasi mtihani. Maneno ya kutekesha kabisa haya. Kwa hivyo haya yalikuwako zamani, lakini leo watu wameamka. Kwa hivyo inna shirka la dhulmun adhim. Lukmani atafuatilia kutuambia kitu gani, atatuhusia kitu gani leo. Huyu mjumbe, si mjumbe huyu, ni mtu mtukufu Mwenyezi Mungu alompa title katika Qurani. Asema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkur lillah anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Hapa leo ndio tutaishi kidogo hapa vijana. Hapa Lukmani amwambia mtoto wake katika ndia ya nyinyi sisi kuwashukuru wazazi wetu. Kumshukuru mzazi si kumwambia shukran asanta. Kumshukuru mzazi wako ni matendo. Anishkur li, mwanzo mshukuru Mwenyezi Mungu, halafu ametanguliza washukuru na wazazi wako. Kwa hivyo hapa ndio kidogo mimi nataka niishi, niwaambie vijana katika kumshukuru, kuishi na mzazi wako, basi uwe utaishi katika ndia ya kuwashukuru, kuangalia wawalipa ihsani gani. Leo kijana wata kuwashukuru wazazi, mzazi ataka mpaka awatumie majirani, wewe ukatenyele tu. Asema wa injahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kitu ambacho mzazi wako atakulazimisha wewe kumkufuru Mwenyezi Mungu, hapo ndio wewe huwezi kumwobee mzazi wako katika jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini ukae na kwa nyumbani kwa mzazi wako, ukae na wazazi wako kwa wema. Kwa hivyo vijana, ningependa mimi kutoa visa ili hino message iwe itawapata vizuri sana nyinyi. Kumshukuru mzazi ni pale wewe kila utakalofanya wewe basi obedient to your parents. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye Kijana yenyewe ni wa Mambrui hapa. Huyu kijana katika kusomeshwa na wazazi wake, ilibidi wale wazazi kule Mambrui wauze mpaka mashamba yake, mashamba yao wale wazazi, baba na mama, wakauza mashamba kwa ajili ya kumsomesha mtoto. Mtoto akasoma mpaka akagraduate huyu kijana. Ikatokea nafasi, huyu mtoto akapata nafasi ya kwenda Saudia, akenda akafanya kazi kule Saudia. Kwa bahati nzuri akapata kazi nzuri sana. He was a manager katika industry moja kule Saudia. Huyu alikuwa na mshahara mzuri sana. Katika maisha yake kuishi hakuwajua wazazi wake kabisa. Ikawa maisha yake yeye yuko na marafiki tu kule. Kila miezi 6 badilisha fanicha, kila miezi 6 badilisha gari. Jioni yeye ni marafiki tu wewe, marafiki ambapo saa zote wanamsifu, wewe roho yako nzuri sana, wewe mtu mzuri sana, wewe kijana kitwa cha fura. Ikawa maisha yake anaishi kihivyo. Wazazi miaka 10 hakuwajua hata kwa simu. Na waeleza manake wakati utakuja uwafikie wakati kama huo, na ulimwengu vimbi leweza kukutukua, basi this is a reminder. Huyu kijana akaishi, akawa he is having a very good life. Wale walomsomesha, wale walotukua mpaka mashamba yao kuuza, hakuwajua hata kwa simu. Mtihani waja sasa. Huyu kijana katika kuzunguka katika zile mashini, katika ile industry, one of a very big industry kule Saudia, akaja akaumia mguu huyu kijana. Alipoumia mguu, kampuni haiwezi kuafford kumwacha huyu kijana, akapelekwa katika top hospital in Saudia, akatibiwa mwezi wa kwanza, akatibiwa akawa hajambo, akarudi kazini. Aliporudi kazini, hali akawa yuwafanya kazi, lakini ana maumivu, yuwaumwa. Akakomplaini kwa masuperiors wake, akarudishwa tena hospitali. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, matajiri wakasema no, we cannot afford to keep him, lazima tumfute kazi. Akatolewa kazini yule kijana kwa masikitiko makubwa, akapanda ndege, gari Mombasa mpaka kwao Mambrui. Yuwabisha mlango, wazazi wamemgeuza, amegeuka yule kijana, hawakumtambua. Kule Saudia wajua we maepuli machizi na pesa anazo kijana, akabadilika rangi pia alibadilika. Wazazi kumtambua ni nani hawakumjua, akasema mimi ni fulani. Kauli ya babake amwambia, ah, we kumbe una kwenu, hatukujua kama una kwenu wewe. Ng'ombe akivundika guu akarudi zizini, hana kitu cha maana alifanya. Akarudi nyumba ile ya makuti. Hakuwafanyia wazazi wake wema, hakuwafanyia wazazi wake ihsani yoyote. Wazazi wagonjwa hawajui, yeye yuko katika starehe tu. Kwa hivyo vijana, huna ujumbe ni wenu. Warudisha shukrani gani kwa wazazi wako? Wazazi ambao wana sacrifice damu yao, sikwambii hali yao, wana sacrifice damu zao. Leo mtoto waambiwa nenda ukakate nyele tu, wewe washindana na mzazi wako. Kwa hivyo huno ujumbe ni wenu. Utakapo kuwa wewe waishi, ujue kuna wakati utakuja ugeuke kwako. Una wakati utakuja wewe nafasi hii ambayo uko nayo uone mambo ya kugeukia, utaona wewe riski min haithu la yahtasib, Mwenyezi Mungu atakupa. Shukrani gani topiki yetu leo wewe utarudisha kwa wazazi wako? Na shukrani hungoji mpaka ukawa kama huyo mtoto wa Saudia. Wewe Ndio sasa watakarudisha hisani. Hivi sasa wewe, what are you doing to your parents? Swali yangu mimi ni hino, wazazi wako hivi sasa wawalipa kitu gani wewe? Ni wewe kijana ukiambiwa uitwe mara 10 ndio wewe usikie. Ni wewe ukiambiwa jambo mpaka ushindane mwanzo wewe ndio usikie. Ujue dunia haina mchezo kabisa. What goes around, imalize. What goes around will come around. Vile utakavyofanya kama tadinu tudani. Wewe watakafanikiwa katika maisha yako, basi pepo unayo hapa duniani, pepo yako iko tayari hapa duniani. Wewe uko na wasaa tayari, washukuru vipi kuwashukuru wazazi wako? Kwa hivyo topic yetu leo, mimi nimedara hapa vijana, utaona kesho kutwa maisha yamekugeukia, umekuwa mtu mwingine wewe. Usingoje wakati huo, hisani irudishe hivi sasa. Wewe utaona utakavyokundukiwa wewe katika maisha yako. Kwa hivyo Nabii Musa, Mwenyezi Mungu amwambia, amzungumza kwenye Qur'ani, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi almuhsinin. Na Nabii Yusuf aambiwa hivyo hivyo, walamma balagha ashuddahu. Nabii Musa aambiwa wastawa, Nabii Yusuf aambiwa walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Alipofika Nabii Musa na Nabii Yusuf walipobaleghe, tuliwapa hikma, tulikawapa na ilmu. Wewe watafuta ilmu, ayamaliza nini? Aya yasema wakadhalika najzi almuhsinin, hivi ndio tutalipa watu wafanye umema. Wema wamfanyia nani? Wataka ilmu wewe, wewe obey your parents. Wewe wataka hikma, wewe wataka mtu uwe wa mtu wa busara, wewe kaa na wazazi wako, wewe kaa na mzazi wako, uangalie kama Mwenyezi Mungu hakulifungua bongo lako wewe ukaona wajua mambo, wa'allaka ma lam takun ta'lam, nitakufundisha mambo ambayo wewe hukuyajua kabisa wewe. Lakini wakadhalika najzi almuhsinin, mpaka utangulize wema. Wema utamfanyia nani? Babako yuko, mamako yuko, wafanyie wema, uangalie maisha yako atakavyogeuka wewe. Wewe watafuta lana, basi utaipanda mwenyewe lana. Yule mtoto ni lana ilimpiga, akawatupa wazazi wake, maisha yakamgeukia, akarudi yeye mahali chini ya chini, asfala safilini, akarudi kwa sababu aliwadharau wazazi wake. Kwa hivyo ukija ukiona wakundukiwa kijana na wataka kundukiwa, basi ni sasa watafuta ilmu wewe, fanya wema kwa wazazi wako. Kwa hivyo huno ni ujumbe vijana na waeleza mimi. Kwa hivyo wataka wewe kukundukiwa, basi wazazi wako wawatizama kwa vipi? Sasa huenda mzazi wako ni mgonjwa, ana presha, ana sukari, na ukumbuke dawa ambazo atumia zina side effect. Side effect yake awa mkali yule mzazi. Side effect yake utamwona hawezi kurizi saa nyingine, akipatikana na dhiki kidogo ikija amalizia nyumbani. Kwa hivyo what are you supposed to do? Wewe wafanya nini wewe? Kuna siku tulitoa kisa cha yule kijana alikuwa ni Mchina yule, hapa tulitoa hicho kisa. Wataka mgeuza mzazi wako wewe, wataka mzazi wako ageuke awe sivyo ambavyo wewe wamuona, basi wewe ufanye nini? Tukatoa kisa kimoja, yule Mchina alipomwambia mzazi wake, baba na mama kule China, mimi nishapigwa na nuru ya Islamu, mimi nishasilimu. Wale wakamwambia wazazi, kama una fikra hiyo ukubali wewe hapa ukimbie, usitutaki kukuona au tutakuua. Hiyo si dini wewe kungia. Yule kijana he was wise. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam Fahuwa ala nuri min rabbi, tochi nuri ishampiga ya Uislamu yule, hana kurudi nyuma tena. Akasema mimi nitawasikiza wazazi wangu. Yuko ndani ya nyumba, akawa kila kitu kizuri awafanyia wazazi wake. Akituma mtu mtoto mwingine aja yeye atekeleza lile la wazazi wake wataka nini. Akipata kitu nde amletea mzazi wake, wote wawili. 2 years akawa yuwaishi hivyo. Siku moja wale wazazi wakamwita yule mtoto, wakamwambia, sisi tukujuavyo wewe, hebu tuambie kweli wewe, kitu gani kimekugeuza hata ukawa hivi? Mtoto ulikuwa mshindani, mtoto mjeuri we hapa, ukageuka ukawa wewe ndio namba 1 wewe kututui sisi hapa nyumbani. Akamwambia, mimi nimemfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala Muhammad.
Dini ya Kiislamu yanifundisha mwanzo ni muabudu Mwenyezi Mungu, halafu ni watii wazazi wangu. Wazazi wangu baada ya Mungu ni wazazi wangu, mimi ni watii. Nirudishe shukurani kwa wazazi wangu. Hii dini yanambia hivyo mimi, nyinyi niwaweke kama kaka la yai, niwasikize usiku mtana. Dini yanifundisha hivyo. Wale wazazi wakapiga shahada wale, takbir, wakapiga shahada wale wakasilimu. Kwa hivyo wewe wataka mgeuza mzazi wako kwa sababu maisha, sababu ya side effect ya dawa, wewe huna ndia utafanya. Kuwa mtiifu wewe, geuka wewe, you are the one to change. Mzazi atageuka. Definitely 100%. Utamwona mpaka atakuja aseme what is going on. Mwanzo atakuwa suspicious, kuna kitu gani chaendelea, mbona yuko mlaghai mlaghai huyu? Lakini as you get along, mzazi atakuja kukweli, atakuja kuta you are very genuine katika yale ambayo yafanya. Mzazi atarudi nyuma, atangiwa na huruma. Halafu pale ndio una nafasi wewe ya kupreach. Madrasa twafundishwa hivi, usiwe hivi mkali. Kuna motivational classes twasema enga, ukiwa na hasira wewe zaleta pressure. Wewe ukiwa wewe wazuia mambo yako ndani ya roho, wewe utaleta mpaka maradhi ya kensa. Twafundishwa hizi klasi. Jaribu fahamu baba, jaribu fahamu mama. Wale the only place they can change ni wewe kijana uanze kugeuka, otherwise mzazi wako hawezi kugeuka. Zawadi zaanza ndugu yetu kutoka Canada, ndugu Brother Tifu ametoa leo kuwafurahisha vijana wetu halua hizi. Kwa hivyo tumshukuru na tumwombe Mungu, na wote ambao they are contributing kwa hino klasi, basi tuwashukuru. Hino ni morning gratitude, tutaisoma alafu tutaisoma pamoja sote, eh? Haya, yasema with feet to take me where I'd go. Shukrani hizo kwa Mungu. With eyes to see the sunset glow. With eyes to see the sunset glow. With ears to hear what I'd know. Ya Allah, forgive me when I whine. I've been blessed indeed, the world is mine. Tuisomeni, tusemeni pamoja. Tuweza kusoma pamoja? Haya, bismillahir rahmanir rahim. Asema, with feet to take me where I'd go, to see the sunset glow. Ehe. Ya Allah, I am blessed indeed, the world is mine. Asema Mungu anipa mato, anipa miguu, nenda nitakako. Kwa hivyo miguu hii usende ukaitumia wewe kununua mongokaa.
Kutafuta mabangi kwa nini? Hatuko sisi hapa, hata sina haja ya kuyataja, tushayafuta hayo. Asema with eyes to see the sunset glow, mato watoka usubuhi, wewe waona mwangaza, waona nuru ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu, wewe waiona. Asema with ears to hear what I know. Leo tuko hapa, mashikio yako yasikia mambo ya kheri. Leo tunsikia mambo ya kuwatii wazazi wetu. Alafu ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi nikinung'unika, nisamehe when I complain. I am blessed indeed, the world is mine. Hakika Mwenyezi Mungu wewe umenikirimu mimi, dunia iko ndani ya mkono wangu, una mato, una mashikio, waona. Basi wewe Mwenyezi Mungu tayari amekutukuza. Tulikuwa tufike pale, lakini kwa ajili ya wakati hakuna neno. Insha Allah Taala tutakuja, tutaiunga klasi yetu tena insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah. Sheikh Ustadh, twamshukuru huyu, nafikiri ninatangulia kuzungumza, huyu ambaye ametuletea hizi kutoka Canada. Mwenyezi Mungu amjazi kheri na ametukumbuka, na inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa wema wake inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana in lam taghfir lana tarhamna fatakunanna minal khasirin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.